Hicho. Wow. I'm a bad man. Good boy, you're wrong thing. Every other day I'm up to something. I'm a bad man. Good boy, you're wrong thing. Wherever you go, remember one thing. I'm a hustler, you just another customer. Takutoa kafala, ukitakuleta wasama.
Dibozi.
Yeah, manuva. Manuva. Bosi. Bosi. Vipi, uko sawa eh? Subiri kwanza. Wekaze. Wekaze. Wekaze.
Mm?
Haya, niambie. Hichi nilichokifanya leo kinakukumbusha vita gani?
Mm?
Eh?
Inanikumbusha vita vya panzi furaha kwa kunguru.
Eh? Haka kazee kauni. We likoma. Likoma. Liko is so good at pretending.
Dibozi, inatosha sasa, tuondoke.
Manuva.
Baby, tuondoke wote basi.
Kipenzi, natamani ingekuwa hivyo, ila nguvu zangu bado hazijatengamaa vizuri. Tukiondoka wote, lazima watatukamata na watatufanya wanalolitaka. Baba, pindi nitakapokaa sawa, nitakuja nikuchukue tuondoke zetu.
Yes, baby.
Okay?
Okay, my love.
Love you.
I know, baby.
Sawa.
Ni ahidi.
Na kuahidi hazitazidi.
Haya, sawa.
Sawa Dibozi, hazitazidi. Ila ikitokea zikazidi dakika 3, njoo unifuate, kwa maana nitakuwa nimepata kikwazo huko.
Ah. Sawa bosi.
Shika hii.
Hii ya nini bosi?
Hii ukimpiga nao Suraji anazimia kwa muda.
Mm.
Yes. Kwa kuwa sasa hivi Sheila ameungana na Suraji, hivyo yawezekana nikakutana na Suraji huko akanizidi nguvu. Hivyo ikizidi dakika 3 tu uje upesi.
Limeisha bosi. Lakini bosi aliniambia ndani ya dakika 3 atakuwa kisharudi. Lakini sasa mbona zimezidi dakika 5 hajarudi? Kuna kitu hakipo sawa.
Ila Dibozi, asante kwa kuja kunisaidia.
Manuva.
Wewe ni mbora sana.
Mimi ndo Dibozi Manuva Digala. Chawa nsokuwa na haya. Ain't nobody can mess around with me 'cause I'm not good at all. I can play both cards at once, good and bad.
Dibozi bana, haya tuende zetu.
Niko wapi hapa?
Weka zee.
Mm.
Haya, nimekuokoa leo. Sema na ina nakukumbusha vita gani?
Yes, vita ya Kongo.
Oho, Togo ishaingia nzi.
Dibozi!
Manuva! Keep on pretending like a dead person. See if I won't cut off your organs and feed them to the dogs. Manuva!
Tuondoke, muda sio rafiki kwetu.
Suraj, imekuwaje? Suraj, Zebuu amewezaje kuja hapa ili hali uliniambia kwamba atakuwa kipofu moja kwa moja na nilitarajia kwa sasa awe kwenye hali mbaya?
Mimi mwenyewe sijapata jawabu bado kwamba imekuwaje hapo, kwa sababu Zebuu ilibidi awe kipofu kwa yale maji yaliyomwagiwa, na ilibidi afya yake izidi kuwa mbaya hata sasa hivi. Ila kama ameweza kuja tena mpaka hapa, basi itakuwa kuna namna tu.
Suraj, mimi nimeanza kuwa na wasiwasi, lakini safari hii simwachi salama.
Sawa kabisa. Inabidi tuwahi kumdhibiti mapema.
Ndiyo Suraj, kwa hiyo tunafanyaje ili tumwahi Zebuu?
Nimegundua mahali alipo Zebuu kwa sasa. Kama hataondoka eneo hilo, kesho kabla jua halijazama, natuma nyoka wangu wawili makatili sana waende wakamuulie mbali. Na wakimkuta pale, hakuna cha msalie mtume. Wanamuua yeye pamoja na huyo Chawadiwozi. Labda hame katika eneo lile kabla ya kesho jioni, ndio itakuwa salama yake.
Baby, nilifika hadi pale mahali ambapo nilikuacha mara ya mwisho, ila sikukukuta zaidi ya ujumbe wako ambao uliniacha na simanzi.
Baby, pale nimehamisha hifadhi. Kuna mahali pengine nitaweka kambi kwa hizo siku mbili hadi nitakapokuwa nimekaa sawa.
Oh. Kwa hiyo hilo eneo lingine utakaa siku mbili tu.
Ya, nakaa siku mbili kisha nitakuwa nimeshapona. Alafu baada ya hapo nakuja kukuchukua kipenzi changu.
Baby, eneo lenyewe ni lipi lililoweka kambi?
Baby, mimi sikutajii.
Ah, nitajie bana baby, kwani usinitajie? Nitajie.
Sitaki. Nikikutajia baby wewe utakuja. Alafu itakuwa rahisi kwa Suraj kugundua sehemu nilipo. Kwa sababu ile sehemu nimeiwekea ulinzi. So hata iweje baby, Suraj hawezi kuigundua. Hivyo na hofu wewe ukija, Suraj na Sheila watagundua kupitia wewe.
Nitajie bana baby.
Sawa, nakutajia, lakini please baba, jitahidi usije ndani ya hizi siku mbili, hata kama utanimiss kiasi gani. Sawa baba?
Sawa, nitajie.
Nimeweka kambi huko mtaa wa nyuma baada ya nyumba ya tatu baby. Umeshapajua baba?
Aha. Nimeshapajua sasa. Nikikumisi tunakuja.
No baba, usifanye hivyo please.
Unataka nisije?
Yeah.
Ukitaka nisije ni chumu.
Ila tu.
Moja tu.
Unatakaje baba?
Si umesema unakaa siku mbili? Ehe, ni chumu mabusu ya siku mbili ili nisikumisi.
Hiyo safi sana hiyo. Bora tumwangamize tupumue.
Sawa kabisa. Usijali. Dawa yake inachemka. Maana alijifanya mjanja sana kujiwekea ulinzi katika lile eneo alilokuwepo awali ili nisimuone. Sasa amefanya kosa kubwa sana kuja hapa, maana eneo alilokuwepo ameliacha wazi. Hivyo nimeshamuona, ila sijajua atakaa kwa siku ngapi katika hilo eneo. Na nikitoka hapa naenda kuwapa taarifa vijana wangu wauaji. Kama mpaka kesho jioni atakuwa bado yupo katika eneo lile, basi roho yake itakuwa halali yetu. Nitamkili.
Nimeipenda hiyo.
Hebu tuende nje. Sasa leo tutaenda kujua ukweli na tutaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Unamaanisha nini kusema hivyo Suraj?
Mimi sijui Zebuu alipo, Na wala sina mpango wa kutuma vijana waenda wakamwangamiza siku ya kesho.
We Suraj, sasa kwa nini ulisema vile?
Ni mtego.
Kivipi?
Najua KP alikuwa hajazimia muda ule. Hivyo alikuwa amefanya vile kusikiliza maongezi yetu. Hivyo itatusaidia kujua ukweli kama KP alikuwa anatuigizia ama la. Kwa sababu kama ana mawasiliano ya siri na Zebuu, basi atafanya kila mbinu ili kumfikishia taarifa Zebuu ili aondoke katika eneo lile aliloweka kambi kabla ya kesho jioni. Na hapo ndipo tutakapojua ngozi halisi ya KP.
Aha.
Ndiyo. Na pia tutapata kujua mahali ambapo Zebuu ameweka kambi kwa sasa. Kwa maana inaonekana imeelekea ulinzi. Kila nikitafuta kwenye rada zangu silioni.
Safi sana. Kupitia huu mtego tutagundua kama KP anatuigizia na pia tutajua mahali alipo Zebuu.
Ewa. Na ndio maana awali nilikwambia kwamba tunaenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
Sasa nimekuelewa Suraj. Kupitia huu mtego kama kweli anawasiliana na Zebuu basi hatochomoka.
Baba, baba. Sikia baba. Sheila na Suraj wana mpango wa kumwangamiza Zebuu kesho saa 1 jioni, na lile eneo ambalo Zebuu yupo alisema atakaa pale kwa muda wa siku 2.
We, sasa hizi taarifa anatakiwa Zebuu azipate upesi sana.
Ndio baba, ndio maana nataka niende nikatoe taarifa ili Zebuu aondoke eneo hilo upesi na dibozo wake kabla hao wauaji wawili hawajafika na kutimiza azma yao, baadaye wapige makofi, ndelemo na vifijo kufurahia ushindi wao.
Da. Sijui roho ya uchawi mwanangu Sheila kaitoa wapi?
Baba, mimi natoka hapa naenda kumfikishia taarifa Zebuu, liwalo na liwe. Ni heri wanishtukie kwamba nawaigizia kuliko kuruhusu Zebuu afe.
Kwa kweli. Yaani katika hilo na kuunga mkono mpaka mguu.
Okay. Wacha niende kabla muda hujapotea sana.
Ndege kanasa kwenye mtego.
Suraj, yani siamini.
Leo ndio utajionea. Sasa inabidi tumfuatilie ili tujue mahali Zebuu alipo.
Hapana Suraj, mimi siwezi kuvumilia. We KP! We KP unakwenda wapi?
Nakwenda kwa Zebuu.